Ah, Simeji.
Nini wewe?
Ah, habari ya asubuhi. Simeji. Hata nilikuwa nafikiria umetoka umeenda shambani, kumbe bado uko tu hapa.
Mimi niko tu hapa ndani.
Simeji, hebu kaa hapa nikwambie kitu. Keti hapa nikwambie kitu.
Uko na story?
Kabisa.
Mm.
Na hii kitu ndugu yangu kwanza ako wapi?
Hata naanguka.
Ndugu yangu ako wapi?
Ametoka kidogo.
Ametoka. Sasa hey, hata sasa ndio mzuri kabisa.
Mm.
Iko kitu mimi nimekuwa nataka nikuambie.
Nini ulikuwa unaenda shamba?
Lakini nilikuwa naenda shambani nikakuona hapo unafanya usafi zao, nikasema nikupigie history itoke kwa roho yangu juu inaweza niangusha nikitembea. Sasa Semeji, iko hivi.
Aya, niambie ni nini? Mm.
Sijui kama ndugu yangu amewahi kuambia ukweli.
Mhm.
Huyo ndugu yangu simuoni vizuri.
Amefanya nini?
Ah, Smith simuoni vizuri kabisa. Smith amekuambia nini? Hebu tuanze na hapo. Kuna kitu amekuambia kweli?
Hajaniambia kitu. Sasa mimi ni bibi yake, mimi najua tunaishi ya.
Lakini Simeji, wewe sasa hata huyu ndugu yangu uliona nini kwa huyu mtu?
Mimi hiyo ndo roho yangu ilipenda. Sasa we ni nini mapenzi yetu naingilia? Mimi hiyo ndo nilipenda hivyo.
Sasa mtu kama yule ni mtu anapendwa namna gani? Serious. Ona nyumba hii nyumba imekaa hivi. Sisi yani unajua ndugu yangu akimuka ni glass tu, glass hapa, glass pale, glass huku, glass kule. Eh? Akikuja nyumba sisi ndio tulimjengea.
Lakini sasa mimi huyo mimi ndo nilipenda. Huyo tu mimi sasa nitafanya aje?
Na amekuambia wewe ni bibi wangapi? Umejua wewe ni bibi wangapi wake?
Wewe.
Simeji hawa.
Wewe unajaribu kuniambia nini?
Eh? Wewe si mimi ndio nakwambia, mimi najua hii ndugu yangu Smith.
Ngoja, unajaribu kusema nini eti?
Franki, wewe unajua wewe ni bibi wangapi kwa hii boma?
Si mimi ni bibi wa kwanza.
Mama yangu.
We nini hizi unaniambia sasa?
Ati wewe ni bibi wa kwanza? Franki, vutanga aerial yako ikue juu. Vuta aerial. Tumia hii.
We sasa nini hizi ni gani sasa umeanza kuniambia? Hizi ni gani unaleta hapa sasa?
Nakwambia tu, tumia hii otherwise utaangukia pangumu pa.
Kwani mimi ni bibi wangapi?
Wewe Franki, unajua natakanga nikwambie lakini najua nikikwambia
We Smith hazinidanganya, Smith hazinidanganya. Hii ndio unajaribu kumwekelea. Smith hazinidanganya.
simwekele. Unajua naweza kupea hata evidence. Mimi niko hadi na evidence sahi.
Evidence gani?
Wacha sasa nikwambie ukweli. Smith ni ndugu yangu, hiyo ni kitu ya kwanza.
Sijakataa.
Na wewe ni mwanamke mrembo, hiyo ni kitu ya pili. Unanielewa? Sasa 1 1 2 3 4 5 6.
Wow.
Wewe ni bibi wa Smith wa sita.
Kwenda huko. Ni nini wewe?
Sina kuambia ukweli. Ala. Wacha nikwambie.
Jonyasa, achanga ujinga wewe.
Si wache nikwambie si Frank. Si unasema unataka evidence.
Hizi ni gani unaniambia? Bibi wa sita aje sasa?
Bibi wa kwanza, ngoja. Mtoto anaitwa Pu. Unajua Pu wewe? Eh? Si ndio Smith akamfukuza. Juu Smith anasema oh, kwao hakuna Pu. Kwao hawajawahi ona Pu. Smith akafukuza bibi wangapi? Wa kwanza. Bibi wa pili alikuwa pia mlevi kama Smith. Siku moja akaenda kukunywa pale, unaona kwa ile mto iko hapo kwa nini, kwa barabara hapo.
Jonyasa
Akaanguka kwa mto, mto ikampeleka yeye mpaka huko, akakufa. Unaona hapa nyuma ya nyumba hapa kuna mlima imekaa hapo. Sio ni matanga ya huyo bibi wa pili? Ama wewe uonangi hizi vitu? Hujamuuliza hata?
Lakini Jonyasa sasa mbona tunaniambia hizi vitu kwani unajua huu kwangi mzuri unaweza kuwa tunaambia hizi vitu zote ili niachane na Smith. Wewe sikuonangi vizuri wewe. Na Smith najuanga na kuanga mlevi lakini kwa kunidanganya Smith na hajai nidanganya.
Sasa Franki, wewe umekuja tu hapa juzi. Mimi ndio niko na Smith hapa kila siku. Na najua ako na bibi huyo wa kwanza alifukuza, wa pili ndio huyo iko hapo nyuma. Watatu, wa nne na watano. Eh? Walikujanga siku moja wakitoka, siku moja wakitoka. Sasa wewe ndio at least hata umekaa hapa kwa hii boma. Lakini bado sioni kama umetoshea kukaa hapa kwa hii boma. Hii hapa si mahali pako. Hmm? Hapa si mahali. Hauwezi kaa hapa.
Unajaribu kuniambia mimi ni bibi wa sita.
Wa sita, mahali mkono yangu inacheza cheza hivi. Sita.
Yaani huyu mwanaume amekuwa akinidanganya hizi siku zote.
Sita. Oh.
Jonyasa, kuwa serious na kitu unaniambia sababu sitaki eti ikuwe ni uongo nianze kuzusha vitu yenye haziko.
Na kama unafikiria na kudanganya, uliza hata mwingine hapa kwa jirani hapo akuelezee. Mimi siwezi sasa haja gani nikudanganye Franki? Usilie, usilie, usilie mama. Usilie. Ukweli inauma lakini usilie. Hmm? Mimi nakwambia ukweli yenye iko, iko venye iko. Mimi sina roho ya kuweka uongo. Niweke kwa nini? Itanisaidia na nini?
Lakini
Bora nikuambie umejua. Ukitaka kuendelea kukaa hapa ni shauri yako.
Na kama unataka kutoka pia nitakuonyesha mali ya kwenda. Ni hivyo tu Franki. Ni hivyo tu. Mimi hakuna haja nikudanganye Franki. Haja gani nikudanganye? Eh? Wacha kulia, wacha kulia jamani. Simeji usilie. Usilie.
Yaani mimi nikatoka kwetu nikakuja hapa.
Wewe tu, wewe ndio ulitoka ukakuja. Ni wewe tu, hakuna mwingine. Na hukuuliza. Unajua si ubaya wasichana wengi wa siku hizi hawaulizi kitu. Ati yo ameona mtu amebeba shilingi 100, 200, 300 amefall. Hawezi uliza. Kisha unakuja kuumia baadaye, ndio hii sasa unaumia. Si unaona? Ndio hiyo. Kama unafikiria ni uongo, uliza mtu mwingine, atakwambia. Otherwise wacha mimi niende shambani. Ukitaka kujua ukweli mwingi, unajua mali mimi niko. Na ukitaka kusema ni upuuze, sawa, puuza. Ukiumia, shauri ni yako. Mimi nimeenda, nimekuacha na hiyo tu. Tafakari lakini ya babu, tafakari kabisa.
Yaani huyu mwanaume hizi miaka zote nimekaa naye hapa aziniambia amekuwa na bibi watano, mimi ni bibi wa sita. Yaani mimi najikalisha hapa, najibeba mji. Yaani siku zote nimekaa na huyu mwanaume aziniambia amekuwa na mabibi watano.
Hii boma nikirudi natoka kama umefurahi, narudi kama wewe nini umefanya?
Wewe, hebu niambie ukweli. Mimi ni bibi wangapi? Mimi ni bibi wangapi?
Ukisema hiyo story imetoka wapi?
Hebu niambie ukweli wewe. Mimi ni bibi wangapi?
Ni ukweli, ukweli gani unataka niseme? Ha?
Yaani mimi ukanitoa kwetu, ukanileta hapo unanidanganya mimi ni bibi wa kwanza.
Sasa hiyo umetoa wapi hiyo?
Kumbe hadi kuna bibi mwenye umezika. Yaani Smith mimi najitoa kwetu najileta hapa, kumbe mimi ni bibi wa sita. Smith umenifanya aje?
I respect you at all. Kwa nini una bring issue ya watu wamekufa kwa hii boma? Watu wamekufa, walishazikwa. Wewe ndio unalia, matanga tulishamaliza. Ni hiyo nani amekufa kwanza?
Smith, mbona huwezi niambia ukweli?
Ukweli nakwambia watu walishazikwa na tukalia ya kutosha.
Siku ulinikuja, siku unani approach unaniambia vile wewe ni
Nilikwambia ukweli ya wote unataka kusikia.
siku hizi mwanaume nikuja tu na mzinga sasa, ona kitu umebeba, ona hii mzinga yote umebeba. Mimi niko hapa eti niko na mwanaume, si hata nikuwe single, nafanya nini na mwanaume kama huyu?
Awe unafaa ufurahie na kunywa,
Uko na wana umezika.
unafaa ufurahie na kunywa, sababu au nimekuambia ukweli zangu zote unafaa kujua, lakini you still don't trust me. Why don't you trust me? Na nimekuambia hizo vitu.
Yaani Smith, mimi ni bibi wa sita. Hata sungeniambia, hata kama sungeniambia tu ukweli.
Hapana, wewe sikiza, wacha nikuelezee. Huyo,
Unasonga pia na huyu.
I'm coming close to my wife.
My wife, who's your wife?
Sikiza, wacha niseme. Wewe usiende mbali. Wewe ni bibi yangu, nakupenda sana. Sawa. Now, so anything should not come between us.
Anything should not come between us. Look the thing you are carrying now. Hii ni nini umebeba hapo? Hii ni nini sasa? Wacheki mzinga mzima hapa. Naona nyumba hata bado nyumba hujajenga nyumba mzuri, ona nyumba tunaishi sahi. Alafu unaniambia hata sijui nini ilinifunga. Wewe uliniendea kwa mganga wewe, si ndio?
Kuuliza,
Uliniendea kwa mganga, nilikukubali aje?
nyumba inajengwa na pombe ama na mawe?
Nilikukubali aje?
Ah, nyumba inajengwa na pombe ama mawe? Answer me. Nyumba inajengwa na pombe ama mawe?
Acha kunisumbua.
Mimi, you are very lucky uko na penye unalalia.
My days and numbers in this house. My name, wewe.
Yes, they are numbered because one day we will move out of this house and we will go to a very good house. You should be very happy. You know, I chose you between these ladies. I really love you. You should be very happy.
Wewe Smith wewe.
I'm just drinking to drown my sorrows.
Wewe, wewe. Eti mimi ni bibi wa sita. Mimi ni bibi wa sita.
Achana huyo mwongo, najua mwenye amekuambia hiyo kitu. Najua and I know what you want.
Nilikuwa nakupenda kidogo hivi, lakini hata kidogo nilikuwa nakupenda.
Mpenzi umeongezeka, unasema nini? Wacha niende nitafute huyo.
Wewe, wewe, wewe. Wewe na yule ulevi yako.
Ukipendwa unafaa ufurahie.
Kwanza mimi kwa hii boma sitakaa.
Na ninakwambia sitakaa hapa. Sitakaa.
Popote utaenda, I will go with you.
Sitakaa. I will not stay in this boma. Sitakaa hapa.
Hapana, usijaribu kufanya kitu kama hiyo.
Yaani mimi ni bibi wa sita. Yaani
Hata Lot alikuwa na wives 900.
Smith,
So ukikuwa wa sita, how are you complaining?
Na vile nilikuwa nimekutrust. Sita.
I trusted you too. Lakini uli misunderstood me ukaanza kuambia uongo. Hawa wanawake, what do you always want? Ukipendwa hutaki kuambia ukweli. Usaizi umejua ukweli unalia. Let me drain my sorrows. I know you will come back in this house. No problem. Mwenye amemwambia hiyo kitu atanitambua mimi. Sipendi mchezo kwa hii boma. Mtu asijaribu mimi. Sitaki upuzi. Na ananipima mimi, mtu ananipima kwa hii boma, mtajua mimi ni nani. Kwani nilikuwa ni mabibi zako unasema tuwasi. Nijaribu tena mimi. Can kill somebody.